Ukaribu wa Mwijaku na Dulla Makabila unafanya Mwijaku aendelee kutoa siri za Dulla Makabila. Kama unavyojua, Mwijaku akiwa karibu na mtu anageuka kuwa msemaji wake. Na as you see, Mwijaku na Dulla wamekuwa na ukaribu fulani hivi, si wa sasa hivi, lakini unakuwaga ni on and off, on and off. Mara kwanza Dulla alitangaza kwamba anataka kumsaidia msanii wa Singeli, and then baadaye akaja kuonyesha video kwamba msanii aliyompata ni Shaka Zulu ambaye ni Mwijaku. Mwijaku kwenye Singeli anajiita Shaka Zulu. What? Anyways, leo bana Mwijaku anasema kwamba Dulla anapima ukimwi akiwa na mpenzi wake mpya. Na akawa anawauliza watu kama apime live mtandaoni au abaki na majibu yake mwenyewe au awaonyeshe mtandaoni hayo majibu. So ni post ya Mwijaku alipost jana usiku, nikasema ngoja nije nikusomee vitu ambavyo Mwijaku anaviandika kipindi hiki. Hii ni kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia amecapture akaja kupost Insta story, akamtagi Dulla na Dulla akairepost bila kuandika chochote. Mwijaku aliandika hivi: usiku huu msanii wa Singeli Dulla Makabila anapima ukimwi akiwa na mpenzi wake mpya, tayari kuanza safari yao. I mean, tayari kuanza safari ya ndoa. Je, utatamani aonyeshe majibu yake au apime live mtandaoni au abaki nayo mwenyewe? So Mwijaku anachojaribu kusema kwamba Dulla anataka kuoa katika kipindi hiki. Dulla anataka kuoa na mpenzi wake mpya huyo ndo siku ya jana. Sasa Mwijaku anasema walikuwa wanapima ukimwi pamoja ili waweze kuoana. Kuna exclusive hiyo, haya mambo ya ndoa, lakini sio ya Dulla. Sasa kuna exclusive hiyo hatari, ningewaambia, lakini sema tu hiyo ni ya ndani sana na siwezi kuitoa. Lakini mambo ya ndoa ndoa haya mtakuja kusikia kuna msanii wenu naye kaoa hatari, unaambiwa. Anaweza kawa Dulla ndo kaoa, anaweza kawa mwingine, lakini ndoa ni baraka. Ndoa ni baraka, na watu wote wale ambao wanaoana ni baraka kweli kweli. Wazidi kufata maandiko. Unajua ndoa ni jambo la heri, ndoa ni tukufu. Kwa hivyo ikitokea mtu unasikia anaoa, bariki. Bariki maamuzi yao kwa sababu ni jambo la heri. Anyways, una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now.